Asante, asante sana Mheshimiwa Deputy President. Mimi nitakuwa fupi kwa maneno. Mama Ida Odinga ambaye ni mama yangu na madada zangu na mandugu, His Excellency the President. Mimi leo ni ngumu sana roho yangu kutoa rambirambi kwa baba. Mimi baba alikuwa kwa mambo mingi kwangu. Mimi nilikutana na baba nikiwa na miaka 24, the year 2001. Miaka 23 na 4 ingine sijaona kiongozi ingine, sijaona chama ingine. Chama yangu ilikuwa baba na baba ndiye alikuwa baba yangu. Baba alinifanya meya ya Migori nikiwa na miaka 25. Aliniwekelea hapo. Akanifanya mbunge miaka mingi mpaka nikakuwa minority leader kupitia baba. Mimi nina huzuni sana kwa sababu wale wanajua vile mimi na baba tulikuwa karibu. Lakini yote tunasema tunawachia Mungu. Nimeona mitandao wanashapiga bimbo, wanasema sasa huyu ni political orphan, huyu amekwisha. Lakini nimeona hapa orphans wako wengi sana, wale wameongea hapa yote wamelia. Sasa nitasanya hawa yote nikuwe chairman yao. Orphans ziko mingi hapa hey, hata roho yangu ikarudi nilipoona orphans vile wamelia hapa. Mimi nilikuwa na huzuni peke yangu, nilisema nimekwisha, kumbe tuko wengi. Tuko wengi hapa. Hiyo nimefurahi sana. Lakini mimi nataka kusema hivi jambo la mwisho. Baba alikuwa mtu ajabu sana. And for us, he was our leader, he was our father, and he was everything to us. Baba is the only leader who knew when to fight and when to lay arms down. Baba had fire on one hand and water on the other hand. I will miss his telephone calls. Baba alikuwa engineer ya siasa na alikuwa anatunga siasa usiku, na nilikuwa napata simu yake saa 12 asubuhi. Nikiona simu yangu imelia saa 12, na sasa mimi kama fundi navaa apron niko kasi. Lakini saa 4, saa 3 hiyo ni salamu tu. Baba alikuwa mtu ajabu ambaye Wakenya wamepoteza mtu ambaye hawatapata kama yeye. Sherehe ya mwisho tulikuwa naye na baba, tulikuwa na parliamentary group hapo Mombasa Road. Mimi niliwasanya wabunge wote kama kiongozi yao. Baba alituongelesha pale kwa dhati, and he was very clear that day. It's one of the strongest speech he has made for the time I've known him. Ameongea, amesema tutunze chama chetu cha ODM na tukae imara na tukae united. On the other hand, because we were supposed to do a resolution baada ya hiyo mkutano ya PG, wale wameona TV siku hiyo, mimi nimesema resolution ya hii mkutano refer to Baba speech. Kama if you are in doubt of anything, refer to Baba speech. Another thing he told us, lazima tukae katika serikali ya broad based. It's on record. Wale wanasikia wasikie, wale wako na macho waone. Ya mwisho, Baba loved peace. Unajua mara mingi Baba makes very serious, important, fundamental, monumental decisions for the country. Lakini saa ingine is not popular. Sasa zingine watu wanalaumu wengine, oh, unaona hii maneno ambayo wamefanya, yule Msomali kutoka Migori ndio anahusika naye. Na mimi hata sina habari, I'm just loyal implementing what Baba has said kama fundi.
Thank you.
Lakini ikifika jioni baba ananipigia simu anasema, kijana yangu, usiwe na wasiwasi. In every flock there must be a black sheep. Sasa wewe ndio black sheep ya ODM. Wewe beba tu hii mzigo, tutasonga mbele pamoja.
Thank you. Thank you. Thank you.
So kwa hayo machache nataka kumalizia kwa kusema ya kwamba ODM party, we will hold it high, we will keep it strong.
Thank you.
ODM in 2027, it will either form the government or it will be in a coalition that forms government. But it will not be in a coalition that has been abusing Baba when he was alive. Haitakuwa hapo. Unajua, saa hii wanasema sisi ni political orphans ya Baba. Wale pia walikuwa wanatumia siasa yao ya kujijenga kwa kutusi Baba na kufanya Baba kama bogeyman. Hawa pia wamekwisha sasa. Sijui watatusi nani. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much.
Kuna wenzangu hapa.
Asante.
Kimani Ichung'wah na Aaron Cheruiyot, Your Excellency, hawa ndio wale wametengeneza ile report inaitwa NADCO.
Wataongea.
Wakati baba alikuwa, hawa walikuwa kwa komiti ya NADCO. Tumekubaliana kama viongozi wa bunge ya kwamba for the legacy of Baba, when we go back to parliament in a week's time, we will implement the NADCO report fully. Tumekubaliana hapa.
Excellent. Thank you very much.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Na Bwana Rais, asante sana kwa kuzika baba yangu kama president. Kama president.
Yes.
Hiyo tutadiscuss kwa Central Committee ya ODM, tutaleta report.
Thank you.